Matendo ya Mitume sura ni ya 12 mstari ule wa 6 mpaka wa 9. Nitaruka mstari wa 19, nitakuwa nimemaliza ibada. Hata wakati Herode alipotaka kumtoa, usiku ule ule Petro alikuwa amelala katikati ya askari wawili, amefungwa minyororo miwili, walinzi mbele ya lango wakalilinda gereza. Mara malaika wa Bwana akasimama karibu naye, nuru ikamulika mle chumbani, akampiga Petro ubavuni, akamwamsha akisema, "Ondoka upesi." Minyororo yake ikamwanguka mikononi. Malaika akamwambia, "Jifunge, kavae viatu vyako." Akafanya hivyo. Kisha akamwambia, "Jivike nguo yako ukanifuate." Akatoka nje akamfuata, wala hakujua ya kuwa ni kweli aliyofanywa na malaika, bali alidhani ya kwamba anaona maono. Mstari wa 19. Tuanze 18. Hata kulipopambauka askari wakaingiwa na hofu na fadhaa nyingi, amekuwaje Petro? Na Herode alipomtafuta asimwone, aliwauliza uliza wale walinzi, akaamuru wauawe. Kisha akatelemka kutoka Uyahudi kwenda Kaisaria, akakaa huko. Baba, katika jina la Yesu nakushukuru. Asante kwa sababu ya neno lako. Asante kwa ajili ya watumishi wako waliokaa mbele yako. Tunahitaji kula na kunywa mezani pako. Utuhudumie, utusaidie. Tupe neema yako ya pekee na mkono wako ulio hodari. Katika jina la Yesu mwana wa Mungu aliye hai, simama pamoja nasi, ukanene nasi. Sisi tutakusikia, tutatii kile utakachotuambia. Kwa kupitia neno hili, kawaponye watu wako, kutana na haja ya mioyo yao. Kila mmoja apokee kutoka kwako, katika jina la Yesu mwana wa Mungu aliye hai. Amen. Unaposoma andiko kama hili ambalo unaliona kabisa kwamba mtu yuko hatarini na hana namna, na hata yeye mwenyewe angekuwa ni wewe, inafika mahali kwamba huna namna, umeingia mahali ambapo hutoki, mahali ambapo hakuna mlango wa kutoka. Jambo la kwanza linalokuja katika maisha ya mtu ni kukata tamaa na kusema sasa ni basi. Hata wengine wangewaita marafiki zao kama kungekuwa na mlango wa kuongea nao kwamba jamani, mimi basi. Wangeita wake zao na kuwaaga kwamba jamani, mimi basi. Kwa sababu Petro alifahamu kama wiki mbili hivi aliuawa mtu anaitwa Yakobo, na alipouawa Yakobo, Petro akakamatwa. Biblia inasema Herode aliona jinsi ambavyo alipomua Yakobo akawapendeza Wayahudi, uadui ukawa unapungua. Kwa hiyo akamkamata na Petro ili amue kama alivyomua nani? Yakobo. Kwa hiyo kitu cha haraka ni kukata tamaa kwamba mimi ni basi sasa, maisha yangu ndio hivi yanaishia. Hii ni hali ya kawaida ya wanadamu. Kunapokuwa giza limekufunika, hofu kuu pia inakuangukia. Lakini katika hali ya namna hiyo, naomba ujue mambo matano ya muhimu ambayo nayaongelea kwa dakika chache kama dakika 10 hivi. Jambo la kwanza, ujue kwamba bado hata ukiwa gizani namna hiyo Mungu yupo. Na wakati shida imekukabili kwa namna hiyo Mungu yupo. Jambo la pili, kuna malaika wa ulinzi wako yupo. Jambo la tatu, ujue kwamba kuna taa ya Mungu inamulika kwa namna fulani kukuonyesha njia ya kupasa uifuate. Jambo la nne, vifungo vyako vyote baada ya malaika wako kuja vitaondoka. Na jambo la tano, milango vitafunguliwa. Jambo la sita na la mwisho, adui yako atachanganyikiwa. Na jambo la saba, unaenda kumiliki. Haya mambo nitaongelea kwa dakika chache. Bwana asifiwe. Na nimeweka namna hiyo kwa sababu ya muda wetu. Nimeandaa ujumbe huu kwa ukamilifu kwenye daftari yangu, lakini kwa sababu ya muda wetu nataka niongee kwa namna hiyo. Petro akaingia gizani. Kwake kulikuwa mchana na hubiri, angeenda kokote anakotaka kwenda. Saa hizo akaingia gizani, akajikuta yuko kwenye mikono ya watu wakali, na akajikuta ana mnyororo kwenye mikono yake.
Yuko chini ya pingu ambayo hawezi kuondoa. Lakini akiangalia pembeni, maaskari wamekaa wanamlinda. Huku ni kusema kwamba ameingia gizani. Lakini hata ukiingia gizani unapitia hali moja ngumu na watu wanakucheka. Jambo la kwanza, jua kwamba kwenye jaribu lako yuko Mungu na atatembea na wewe, hata kuacha gizani, hata kuacha uangamie, hutakuacha ulie katika maisha yako. Yuko Mungu. Hiyo namba moja. Wakati ukiwa umeingia gizani, wakati ambapo majaribu yamekukabili, wakati ambapo shida imekukabili, ni wakati wa kujisogeza karibu na Mungu zaidi kuliko vitu vingine vyote. Petro akajisogeza mbele za Bwana, kanisa likajisogeza mbele za Bwana. Hawakuangalia kukamatwa kwake, hawakuwa wakilalamika juu ya kukamatwa kwake, walimwelekea Bwana Yesu, wakasema, Yesu wewe upo. Na huenda wakakumbuka miujiza mingi yaliyopita, wakakumbuka jinsi Yesu alivyomfufua Lazaro, wakakumbuka jinsi ambavyo Yesu amepita katikati ya maji akatembea juu ya maji, wakakumbuka hayo, wakasema hata katika hayo yuko Yesu wa uzima, wakasema hata katika hayo bado tuna uwezo. Ndio sababu wale watu walienda kwenye maombi, wakapigana vita kwa magoti, na vita vile vilikuwa vikali. Wakapigana vita vile kwa magoti, wakamtafuta Bwana kwa mioyo yao yote. Biblia inasema kanisa likamwomba Mungu kwa juhudi, na lilipomtafuta Mungu kwa juhudi, Mungu akapatikana. Wakati mwingine unapoingia katika maeneo ya namna hiyo, usinung'unike, usilie, usilaumu, piga magoti, omba. Wakati watu wanapiga vita kwa maneno, wanapiga vita kwa bunduki, wanapiga vita kwa kifungo, piga vita kwa magoti, atakutokea Yesu, maana yeye yupo. Haleluya! Jambo la pili ambalo unapaswa ulijue, Mungu atamtuma malaika. Malaika yupo. Kazi ya malaika ni kuwalinda watakatifu. Kazi ya malaika ni kupeleka mahitaji ya watakatifu. Kazi ya malaika ni kupeleka jumbe kutoka kwa Mungu kwa watakatifu. Unapoingia mahali pa Mungu, yuko malaika. Piga magoti, omba, malaika anakuja. Piga magoti, omba, malaika atakutokea. Mambo mengi atayafanya Mungu, bado kinakuelekeza kwamba hapana, hata hivyo hutakufa, hata hivyo hutaangamia. Yaani umebaki unaangalia kila upande kuna giza, kuna kitu kinaongea ndani yako, kinakwambia mwamini Mungu hutakufa. Fuatilia hiyo, hiyo ndio nuru yako, ni taa ya njia yako. Ukifuata hiyo taa, wala hutapotelea gizani. Ukifuatilia hiyo taa, nawe utapita na njia itaonekana. Wakati wote nuru ni ya muhimu. Hata Mungu alipotaka kuumba dunia, hakuumba dunia gizani. Alipotaka kumuumba mwanadamu, hakumuumba mwanadamu gizani. Akasema na kuwe nuru. Nuru ilipotokea akaumba kila kitu, akamuumba mwanadamu, akaunda bustani ya Edeni. Sio nuru ni ya muhimu. Usizime taa ya moyo wako. Hakikisha taa ya moyo wako haizimiki. Hata kama kuna jaribu la aina gani, hata kama kuna mapito ya aina gani, hata kama madaktari wanakuambia wewe ni wakufa tu, hakikisha ile taa ya ndani inayoongea, inayomulika haifi, na ile taa isipoifia na ikiangaza, njia itapatikana. Katikati ya jaribu utapita, katikati ya magonjwa utapita, katikati ya shida utapita, kwa sababu hiyo ndio dira yako. Haleluya, haleluya. Kuna nuru gizani wakati unapoingia gizani. Jambo la nne, Biblia inasema Petro alikuwa amefungwa kwa vifungo, kwa cheni na minyororo ilikuwa kwake na askari walikuwa wanalinda, lakini malaika alipokuja, nuru ilipoangaza, Biblia inasema vile vifungo vyote vikaondoka mikononi mwake, vikajifungua, vikaanguka chini. Ruhusu malaika wa Bwana, ruhusu wema wa Bwana, cheni zote zilizokukamata, vifungo vyote vilivyovikamata, vifungo vyote vinaanguka.
Zote katika maisha yako zinaondoka, vifungo vyote vinaondoka kwa jina la Yesu. Biblia inasema hakuna aliyekuja na ufunguo. Vile vifungo vilijiachia yenyewe na vikaondoka katika mikono ya Paulo, ya Petro. Petro akatoka gerezani. Ni nini kimekukabili kiasi kwamba ukasema hii shida ni ya kwangu, mimi maisha yangu yako hivi, nitaishi namna hii? Unamkumbuka yule mama aliyepindamana kwa miaka 38 18? Yule binti Abraham alipindamana kwa miaka hiyo, lakini yule mama kabla ya hapo alikuwa mtu mzima tu, alikuwa na afya njema tu, hakupindamana kwa namna hiyo. Lakini alipopata ile tatizo akahesabika kwamba ni mama aliyepindamana. Kwa nini? Kwa sababu shida yake ni kupindamana. Wakati mwingine watu wanakupa utambulisho kutokana na hali ulio nayo. Ile hali ulio nayo inaweza kuwa utambulisho wako. Yule mama utambulisho wake ulikuwa ni yule binti Abraham aliyepindamana. Hicho ndicho kifungo chake. Amefungwa kwa namna hiyo, akakutana na Yesu wa Nazareti. Alipokutana, kifungo kile kikaondoka, yule mama akawa mzima. Inawezekana kwako shida zote ambazo zimekukabili, matatizo yaliyokukabili, mwisho wake ni siku ya leo. Ile hali uliyo nayo ndiyo mwisho siku ya leo, kwa sababu yuko Yesu wa Nazareti. Lakini pia unashangaa watu wanapigiwa vipi? Jambo la tano hapo, jambo la tano ni milango iliyofunguliwa. Petro amekaa gerezani, milango yote imefungwa, mpaka geti kubwa imefungwa. Kabla malaika hajaja, ile milango imefunga, na askari waliamini zile milango, jeshi lile liliamini zile milango. Alipopita malaika pale ndani, kila kitu kikaondoka, hali ya hewa ikabadilika. Mlango ambao ulikuwa ufunguliwe kwa ufunguo, ghafla mlango unakimbia. Kwa nini? Malaika amekuja, Yesu ameshuka, akiingia gerezani, milango yote inafunguka. Kuna mlango gani umefungwa kwako? Huyo ana mlango wa ndoa umefungwa, wa kuolewa umefungwa, mwingine mlango wa biashara umefungwa. Ukimwamini Yesu katika uhalisia wake, mambo haya yanatokea. Bwana asifiwe. Ninakumbuka sasa kama miaka miwili imepita, nadhani kama miwili imepita au moja na nusu, alitoka mtu mmoja kutoka Arusha, masikio yake hayasikii. Na yule mtu, kwa wale wana PRC ambao wako hapa wanamkumbuka, alikuwa dereva wa Rais Kikwete, na ni dereva wake kwa miaka yake 10, miaka yote 10 alikuwa dereva wa Kikwete. Na baada ya kustaafu, Kikwete alipostaafu akamuunganisha na hospitali moja inaitwa International pale Arusha, na akapata tatizo akiwa hapo, masikio yakaziba, kawa hasikii kabisa. Amekuja kanisani, tulikuwa na binti zake wawili. Kwa hiyo wale wa binti ndio wanaeleza tatizo lake, yeye anaangalia tu asikii. Tumekaa naye pale siku hiyo tukamwombea. Tulipomwombea, magamba yakaanguka kutoka kwenye ngome ya masikio yake. Sasa wakati tunamwombea, kabla tunaongea, anatafsiriwa na binti zake na nini, lakini saa ya maombi akaangushwa na mapepo. Alipoinuka jamaa anasikia, akasema nasikia. Nikamwita kwa jina lake, naitwa Jackson, kama Jackson, akasema ndio nasikia, masikio yamefunguka. Yule binti wake akaja akasema ana mawe kwenye masikio, ana mawe kwenye masikio. Nikamwambia masikio una nini? Akasema kuna mawe yako kwenye masikio. Nikamwambia Mungu, angalia, magamba yameneguka kutoka kwenye ngoma ya masikio pande zote mbili. Tukachukua kijiti pale, tukatoa yale mawe, tukatoa yale mawe, ni vitu vigumu. Tukatoa yote. Lakini alishaandaliwa na Kikwete kwenda India kwa ajili ya operation ya masikio. Wakasema huenda ni kensa. Hata madaktari wa hapo wakaogopa kugusa, wakasema ana kensa ya masikio. Lakini baada Akasema siendi nyumbani, ilikuwa Jumamosi nakumbuka. Akasema siendi nyumbani, tabaki hapa Babati, Jumapili niabudu. Tukaabudu naye Jumapili. Baada ya kuabudu naye tukampeleka kwa mchungaji wa kule Arusha, tukamwongoza pale. Jumapili iliyofuata amekuja na mkurugenzi wa ile hospitali, ana tatizo la mguu. Tukamwombea naye ana mapepo, kafunguliwa. Sasa tunaposema milango inafunguka, ukimpata Yesu wa kweli, yale mambo ambayo umeyahesabu kwamba ni sehemu ya maisha yako, ile hali inaondoka, unarudi kwenye hali yako ya uumbaji, ile hali yako ya kawaida. Yuko Yesu anayeweza. Hatumhubiri Yesu kwenye makaratasi, tunamhubiri Yesu mwenye uweza, mwenye mamlaka, anayeponya, anayebadilisha historia ya maisha ya mtu. Yule mama aliyepindanana kwa miaka 18, amepindana, historia ya maisha yake ikabadilishwa na Yesu, akaitwa binti Abraham. Bwana asifiwe. Amen. Ndio mambo ambayo yatatokea. Mungu anaweza. Mwamini Yesu. Na wakati adui amekufungia kifungo, adui wakati amefungua milango, na unapoelekea kwenye ushindi wake, unachanganya adui. Wakaulizana, mbona tulifanya hivi? Mbona tulifanya hivi? Imetokea nini? Petro alipokuwa gerezani, Herode aliambia, asubuhi ya kesho nitakuwa kafara ili nipatanishe na Wayahudi. Lakini hali ilibadilika. Asubuhi ameamka, Petro haonekani, na kwa sababu haonekani akachanganyikiwa. Alipochanganyikiwa akawaua wale walinzi, akaua askari wake, akaendelea kuchanganyikiwa, akaacha kiti cha enzi, akatoka Samaria, akaenda kuishi mahali panapoitwa Kaisaria Filipi. Nguvu ikishuka unamchanganya shetani. Nguvu ikishuka unachanganya wachawi. Nguvu ikishuka matatizo yataondoka na adui zako wote wanachanganyikiwa. Hivi ndivyo Yesu anavyofanya. Mwamini Yesu atakutendea. Ni saa ya maombi na maombezi.